Mchezo wenu umemalizika dhidi ya RS Berkane na mmeibuka na ushindi wa bao 1-0.
Ndio.
Mmecheza mpira mkubwa sana, lakini watu wanasema mmepata goli moja tu, ilitakiwa mpate hata magoli matatu au mawili kama wao.
Kama uliangalia ule mpira ni kwamba magoli mengine zimegonga post.
Ndio.
Au sio bwana?
Za Morrison.
La Morrison na magoli mengine. Simba wamecheza mpira mzuri sana na walistahili kushinda. Umesikia bwana? Isipokuwa nachotaka kusema ni kwamba wameshinda na wamecheza vizuri. Hawa jamaa wanaonekana walianza kuleta fujo kwa sababu walikuja na matokeo mfukoni. Walikuja na lakini Simba sio wa kuchezea. Kwa hiyo Simba wamethibitisha usemi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio. Unadhani kiufundi mliwazidi wapi kiufundi leo?
Na ni kwamba hao nani?
Kiufundi mpaka kuwapoteza zaidi.
Simba wanajielewa katika level ya kimataifa tuko juu. Ukishakuwa juu katika level ya kimataifa ndio fundi wenyewe umeshawazidi.
Ndio.
Umeelewa bwana? Lakini ninachosema ni kwamba tunawasifu sana wachezaji, tunasifu sana benchi la ufundi, lakini tunaomba wasibweteke. Yaani hizi mechi zinataka wafanye kazi kwa bidii zaidi ili wachezaji waendelee, wasijivune, wajue kabisa kuna safari ya mwanga wa nani, ile mwanga wa robo finali umeonekana.
Ndio.
Sema tu safari bado tuko safarini.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka wachezaji wajitume zaidi, lakini jinsi wanavyocheza sasa hivi yani kuna gap ndogo ndogo, lakini
Ndio, nataka maoni yako katika hili. Maanake kwa wachezaji wakati wanawasili, wachezaji wa RS Berkane ambao walichezea hapa, mashabiki wa Yanga walienda kuwapokea na wakasema tumewatuma kazi hii mwende mkafanye.
ndio.
Nadhani clip hizo uliziona. Wewe binafsi ulichukuliaje hili?
Hata kule Afrika Kusini nimeona kuna timu moja imewapokea Al Ahly, Kaizer Chiefs.
Kaizer.
Au sio bwana? Lakini mimi nasema nani anayebeba bendera? Kuna timu gani nyingine inabeba bendera ya taifa? Kuna watu sasa Tanzania tuna sifa ya kuwa na amani, watu wanatujua kwa njia ya amani. Lakini siku hizi kila mtu anaangalia ramani kwa sababu ya Simba. Kama hivi tumeshinda leo, dunia nzima wanaangalia Tanzania iko wapi, Simba wako wapi. Kwa hiyo hii ni sifa kwa nchi nzima. Na hivi karibuni tukishaingia robo finali, ina maana wao watanini? Tutawabeba wote. Sawa bwana. Kwa sababu hakuna mtu mwenye uhakika wa ubingwa. Kwa hiyo hata wao watabebwa na timu zingine nne zitabebwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kuwa wazalendo bila kujali itikadi zetu.
Man of the match katika mchezo wa leo.
Simba oye!